Haya, leo tena tuko na kijana hapa Shine. Hakika ameshine, amependeza mwenyewe, white and nyekundu red. Sasa leo tunataka tujiulize maswali mengi sana ambayo tunajiuliza, na tulifanya interview na anaosemekana ni mke wake na ambaye alizaa naye mtoto mmoja, lakini bado akamkana kwamba hamfahamu na hajazaa naye mtoto, lakini tukafanya naye interview na tukaona zile clip ambazo alishaikuwa naye kwenye mahusiano, wapo chumbani pamoja, wapo kitandani, na tulikuwa nazo clip nyingi, lakini tukaziweka faragha kwa sababu ni clip ambazo hazistahili kwenda kwa public, yani watu wakaziona, kwa sababu ni clip ambazo hazipendezwi, ni za unyanyasaji pia wa kijinsia. Sasa leo atatuambia kwamba je, zile clip zina ukweli ndani yake au iko vipi? Na tumeona mambo sasa hivi yamekuwa mengi sana, na yule bibi wa miaka 60 kama hawako pamoja muda mrefu. Sasa tunajiuliza maswali mengi kwa sababu leo tulitegemea tungekuwa naye hapa. Kaka, habari?
Shwari kama kama.
Kwema?
Good.
Mambo anasemaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Sasa tunataka haya, vipi familia inaendaje?
Nashukuru Mungu. Hivyo hivyo.
Tulitegemea uwe na mke wako mtarajiwa bibi. Sisi tumeshazoea kumuita bibi, lakini wewe ni wife material.
Ni kweli ila kuna mambo ambayo hayako sawa kwa sasa ambayo yanaendelea. Na sisi pia hata mwenyewe unafahamu kwa nini hayako sawa, kwa sababu ya kile kitu ambacho kilichovuja. Kwa nakuta vitu vingi nakuta vimekaa tofauti, kwa maana sasa hivi anaishi kwake, mimi naishi kwangu. Yeah.
Kwa sababu kila mmoja anaishi kwake.
Yes, kila mmoja anaishi kwake.
Na ushamuomba msamaha labda?
Mara nyingi sana. Lakini wapi?
Si alisema hawezi kuishi bila wewe, na akiishi mbali na wewe atakufa.
Sasa sijui walichozungumza, kwa sababu yeye kila mtu na kitu chake, kila mtu na moyo wake, na kila mtu na kitu chake cha kuzungumza, anazungumza kile anachojisikia yeye. Kwa hiyo mimi siwezi jua, sijaingia ndani ya moyo wake, kwa hiyo sijui moyo wake uko vipi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema yeye kasema hivyo kwa kufurahisha mdomo wake, labda huenda au huenda akazungumza hivyo kwa sababu anamaanisha, kwa hiyo sijui. Ila yeye ndo anajua siri nzito alikuwa nayo katika moyoni mwake. Yeah.
Wewe unahisi kipindi kile anasema akiwa mbali na wewe au akikorofishana tu na wewe kidogo anahisi atakufa. Unahisi kuna ukweli ndani yake alikuwa anamaanisha?
Penzi jipya unalijua likiwa tamu. Unajua penzi jipya linapokuwa tamu. Mtu ataongea chochote kile anachojisikia kuongea. Mradi tu penzi liendelee kwa kushamili. Kwa hiyo kama hivi tumeitrafishiana. Kwa hiyo ndio maana unakuta kidogo tuna distance, ila mimi naamini kama atakaa sawa basi tutawaambia tena. Yes.
Na mipango ya ndoa ilikuwa kila kitu imekamilika asilimia ngapi?
90% ishakamilika. Mpaka tarehe tulishaipanga. Kwa hiyo mbali traffic ambayo tulikuwa na mimi na yeye ndio imesababisha mpaka kila siku tunasogeza vitu mbele, kila siku tunasogeza vitu mbele. Kwa hiyo hiyo kitu nayo inakuja na cost sana muda mwingine.
Tatizo ni kwamba ulikuwa unamdanganya kwamba yule mwanamke humfahamu kabisa. Huenda labda ungemwambia ukweli toka mwanzo, huenda haya mambo ingekuwa imeisha na mngemkubaliana kwamba bwana, mimi kweli nilikuwa kwenye mahusiano.
Sio kudanganya sasa ile. Sio umeelewa? Ile situation ambayo nilimwambia before kama zile videos zilizovuja sio za sasa hivi. Sio umeelewa? Zile ni za zamani. Kwa hiyo maana kama zimevuja za zamani, kwa nini uhangaike na kitu cha zamani? Sio, angalia kitu cha sasa, usiangalie cha zamani. Kwa hiyo ukiangalia cha zamani bro utafeli. Ndio kama hicho kilichotokea sasa, kitu cha zamani kimevuja leo, mtu ananuna. Sasa ananuna nini kitu kilichotokea miaka hiyo? Sio cha leo. Unanuna nini? Mwache anune. Sikaamua kununa. Atakapokaa sawa tutarudi.
Unahisi kwamba kwako amefika na ameoza.
Mimi mwanaume bro. Mimi mwanaume, si unaelewa? Alafu mwanaume lazima ujiamini cha kwanza. Mwanaume lazima uwe na principle, uwe na misingi. Si unaelewa? Kwa hiyo huwezi kuwa mwanaume afu eti unakuwa unatetereka kwa ajili ya mwanamke. Never bro. Mwanaume kuwa strong. Mwanamke anatakiwa awe chini yako, sio wewe uwe chini ya mwanamke. Yes.
Kwa ndio maana unajiamini asilimia kubwa, kwa sababu yule bibi umemteka. Umemteka, moyo wake hafurukuti kwako, kijana miaka 27, damu mbichi.
Ndio nakwambia tena mimi ni mwanaume. Kwa mwanaume lazima ujiamini. Huwezi kuwa mwanaume afu bro una swaga za kike. It makes sense. Yes.
Sasa watoto zake wanasemaje kwenye hili swala? Kwa sababu watoto huenda labda wameegemea upande wa mama. Tuliona watoto zake, mabinti yake, yule kijana ambaye yupo Saudi, sijui maki alikuwa ameshasafiri, sijajua kama amerudi kwa ajili swala la ndoa, yule mtoto wake wa kiume ambaye anaishi Saudi. Sasa tunataka tufahamu wamelipokeaje hili swala? Wameona kabisa vuguvugu ni lina kama limeanza kuwa Kama bibi unamtesa hivi, ambao na mama yao unamtesa kwenye upande wa moyo wake anaumia.
Ni kweli ambayo issue ambayo inaendelea sasa hivi, watoto wake wako upande wa mama yake, wapo upande wa mama yao wote. Nashukuru Mungu leo kiume kidogo ananipa moyo sana. Ila wengine wote wako upande wa mama yao. Kwa hiyo mimi
Kiume anaelewa haya mambo, yeye mwenyewe si ndio hivyo hivyo.
ndio maana ananipa moyo basi. Kwa naye ndo naona anajaribu sana kumuelewesha mama yake. Yeah.
Unahisi kwa nini labda wapo upande wa mabinti, wapo upande wa mama wanamtetea, labda hawakutetei wewe kwamba hivi vitu ni vya zamani, labda muendelee tuna mahusiano?
Sijui kwa nini. Yeah, sijui kwa sababu ni nini. Kwa hiyo kila mtu sababu anajua wenyewe. Na kama wenyewe wameamua kukunja basi wacha akunje.
Au misi wanaogopa kutokana na maneno ya watu ambao labda wanasema labda haifai, labda yeye anakuwa kama amekuloga fulani kwa sababu ni mtu mzima sana, haipendezi kuolewa na wewe, labda ndo wasiwasi wake pia, labda ndo ameona labda iwe sababu mojawapo ya wewe na yeye kutengana.
Sababu sidhani kama inaweza kawa hiyo. Kwa sababu unajua mapenzi hayaingiliwe. Alafu mapenzi ni baina ya watu wawili. Kwa mimi nitakachoamua mimi na mke wangu basi ndio tutakachokifanya. Kwa maana kama yeye kaamua, kwa sababu yeye mama ana uwezo pia kusema bwana sitaki mniingilie katika hili. Au bwana ili swala mimi silitaki. Yaani atakachoongea yeye basi watoto wote watamsikiliza. Kwa sababu ni wa familia yake. Sio unaelewa? Tofauti na mimi nitakachoongea kutoka hakina uzito sana kama akiongea kinakuwa kina uzito. Na ndio maana yeye alivyoamua kuzungumza, kwa sababu mimi na yeye kama ajui kama ndoa, kwa sababu alizungumza siku ile kwa waandishi wa habari, akasema sijui kama ndoa itafungwa. Sio umeelewa? Kwa hiyo kama yeye kaamua hivyo, ameshaomba msamaha mara nyingi kakataa, basi yeye atanifuata tena, mimi najua atanifuata. Yaani najua atanifuata. Kwa hiyo afanye chochote lakini atanifuata.
Mloga nini bibi wa watu kwa ajili ya pesa zile?
Nimloge ni mimi sio mchawi mzee. Mimi sio mchawi. Ila najua atanifuata. Hapa mnaitwa mtakuja. Nenda lakini mtakuja. Yes.
Una siri gani ambayo mzito wa kumfanya bwana mwanamke wote kwamba hapa atakuja tu? Kwa sababu hata huyu mwanamke ambaye wewe umemtelekeza na anajua kabisa una mwanamke mwingine ambaye ni bibi kizee, lakini bado anaonyesha dalili zozote kwamba wewe hata ukirudi kwake atakupokea. Mkapime tu, anakuambia mkapime tu HIV.
Mimi mwanaume tena, mimi ni mwanaume. Sio unaelewa? Na mwanaume lazima uwe kuna vitu uwe navyo. Kwa hiyo sio mwanaume tunakuwa tu mwanaume mradi mwanaume bro. No. Kuna vitu vinatakiwa uwe navyo ili ukamilike kuitwa mwanaume. Kwa hiyo ukikutana na mwanamke basi inabidi uwe usio na sherehe ndogo mzee.
Hebu tuambie hivyo vitu ambavyo kwamba wewe unajiamini kwamba wewe mwanaume na tofauti na wanaume wengine. Hivyo vitu gani ambavyo wewe unavyo kwenye msingi wa wanaume wako?
Mzee, mimi sina sherehe ndogo cha kwanza. Yaani ukichinja kuku mimi nachinja ng'ombe. Wewe ukichinja ng'ombe mimi nachinja ngamia wawili na ng'ombe juu. Wewe ni ukikutana na mwanamke akikutana na mimi sinaga sherehe ndogo. Mimi kwangu kila mechi finali. Sina mechi, sina mtoano, sina nini, mimi mechi yote finali.
Hicho tu ndo unachojivunia.
Mimi kila mechi finali.
Na ndo ambacho wanakukumbuka hao wanawake wako.
Lazima ukumbuke ukitoka hapa. Yaani lazima ukumbuke. Alafu kingine mimi najali sana. Alafu mimi najua, yani najua kujali, alafu najua kupenda. Kwa nikikupenda na kupenda kweli. Nikikuchukia na kuchukia kweli. Na nikikwambia bwana sasa hivi mimi na wewe basi. Ni basi. Kwa hiyo waga sirudi mara mbili.
Kwa bibi mkubwa ushamwambia yeye ni basi.
No. Sijamwambia, ile nilimuomba msamaha. Yeye hakunijibu. Aliniambia nitakujibu. Kwa hiyo ina maana gani akwambia nitakujibu? Maana anafanya tujisikia yeye. Na kwa wakati ambao yuko sahihi, kwa sababu yeye ana hasira sasa hivi. Mwache hasira zake ziishe, zikitulia atarudi. Yeah.
Haya. Kwa nini mpaka sasa hivi bi mkubwa hujamwambia no, basi yaishe na mimi sasa hivi naenda na mambo yangu, namrudia labda wife na mtoto wangu nikamlee, nishachukua hizi pesa za kutosha, benki account inasoma inanona, na mimi sasa hivi na nawili napendeza.
Kama mimi nafanya kazi, alafu mimi ni mpambanaji, si unaelewa? Kwa mimi sikuwa nategemea pesa yake yeye. Kwa mimi nilikuwa nategemea cha kwangu mimi. Napambana kwa ajili yangu mimi. Kwa maana sasa hivi mimi kama sasa hivi na maisha yangu naendelea vizuri na naishi vizuri, sina shida. Si unaelewa? Sina shida ndogo ndogo. Kwa hiyo maana wewe kama kaamua kumove, mwache move. Ila hapa panaitwa mtakuja. Na nikiona haeleweki nitamwambia bwana, kama nikiona mahusiano mengine nitamwambia bwana, sasa mimi na mahusiano mengine, mimi na wewe tukae pembeni.
Una uhakika hauendagi kwa mke wako kumtembelea labda kumpa huduma na kumpa huduma labda ya mtoto? Una uhakika hiyo?
Sijaenda muda mrefu.
So mimi sijaenda kwake, ila namtuma mtu kama sasa hivi alivyosema nataka si kuhusu mtoto. Kuhusu mtoto nilisema sawa, ila nataka tukapime DNA.
Yule mtoto tayari ushamkubali ni wa kwako, na yule mwanamke kweli sasa hivi unamtambua. Maana mwanzo ulikuwa unamkataa.
Nataka tukapime DNA kuhusu mtoto. Hilo bado sina
Yule mwanamke unamkubali, ulikuwa unaishi naye.
Yeah, of course nilikuwa sio kwa na shida, ila alikuwa demu wangu. Unajua kuna demu na kuna mwanamke wa kuishi naye. Ile alikuwa demu, sio mwanamke wa kuishi naye.
Hamkufunga ndoa?
Hapana.
Na kuwahi kukwambia labda na ujauzito wako?
Hapana. Kwa sababu mimi tulivyoachanaga basi before kaja kaniambiaga, yaani anakuja kuniambia kana mtoto kwenye naona kwenye vyombo vya habari, sio kama yeye kaniambia live. Kwa maana kuniambia, nikasema sawa. Kimoyo moyo nikasema sawa, lakini kwa wakati ule nilikuwa siwezi kukubali, hata unaweza kukubali. Lakini ndio hivyo. Ikafika stage sasa huwezi kukataa kila kitu, hata kama
Na yule mtoto lakini umemwona umefanana naye kabisa. Watu na kabisa watu wamesema kabisa umefanana naye.
unaweza binadamu wawili wawili tu, unaweza kama mtoto sio wako na ukafanana naye vile vile. Kwa hiyo mimi tukapime DNA ndio nitathibitisha kama wa kwangu au sio wa kwangu. Yeah.
Na bibi masharti yake ni yako vipi? Kwa mfano Maki alisema mwanzo kwamba atakubali hata kama yule mtoto ni wa kwako atakubali kumlea. Lakini sasa iweje leo hii baada ya wewe kukubali tu imekuwa ni kero kwake?
Ya, imekuwa kero kwa ajili ya ile clip ya video ambayo ilivuja, ndio kama nilivyokuambia. Ile clip yeye kwake hakuipenda na ndio chanzo cha mimi na yeye kugombana hiyo clip.
Akisi kama huwa unaenda kuchota kule penzi kidogo la lika lako.
Halisi anahisi hivyo kitu. Ila sio kweli kumbe anavyodhani yeye. Yeah.
Bwana sisi tuna kamera kila sehemu tunazitega pale nyumbani kwa yule mwanamke wako huyo binti huyo ambaye umezaa naye, tuna CCTV kamera pale.
Sasa mimi sijaenda muda mrefu.
Wewe uendaki?
Wewe sikumbuki mara mwisho kwenda lini kwanza.
Bwana bwana bwana.
Kabisa sikumbuki mara mwisho kwenda.
Acha uongo kaka. Hebu ongea tu ukweli kwa sababu bibi atasikia labda interview au atapewa taarifa na watoto wake. Hasa na sisi tukafanya hapa ya kwetu, mwisho wa siku ikawa ni kesi tena na usisamehewe tena.
Kama hebu sefu kipi sasa? Wewe una ushahidi gani kama mimi naenda pale?
Mara mwisho juzi umeenda baada ya kugombana kwenye interview moja hivi mligombana, lakini baadaye tena ukaonekana umeenda kwake yule mwanamke.
Juzi hasa.
Watu wamekuchukua, watu wanawafahamu sasa hivi.
Mimi naomba niione hiyo clip kama unayo. Naomba niione.
Tena nitakwambia ulivaa shati white na suruali black, sawa? Na ukachomekea vizuri kabisa, ukawa unampa hela. Ndio nakwambia mara mwisho kutoa huduma ni lini?
Kuhusu huduma toka nilivyokubali.
Sasa unaposema hujawahi kwenda pale unamtuma mtu kati unaendaga mwenyewe.
Kwa hiyo nimeonyesha mikono ndugu zangu, sio hawezi. Nimeonyesha mikono. Ya kweli huduma napeleka. Kama huduma kupeleka ni lazima, kama baba lazima nipeleke huduma. Na kama nimeamua kukubali kuivaa jukumu, kwa nini nilikatae tena? Yes. Huduma nitapeleka na nitafanya huduma. Kwa hiyo
Sasa unapeleka huduma, yule mtoto na maana tayari ushamkubali ni wa kwako kaka. Tupige makofi watazamaji.
acha nimkubali binti yangu. Yeah. Nairat.
Hongera sana. Huo ndo ubaba na huo ndo wanaume ambao wewe ambao unasikia kwamba mimi ni mwanaume. Sio wanaume tu ni kitandani au kumpa penzi nzito mwanamke, lakini pia ni huduma pia na kumjali huyo mwanamke au kumjali mtoto. Pia ni huo ndo wanaume kamili.
Yes.
Hongera.
Asante na enjoy, najivunia.
Baba nani?
Nairat.
Wewe. Haya bwana, tumepata mahojiano mawili matatu. Sasa amekubali kila kitu leo hii kwa sababu mwanzo alikuwa anapinga, na kuna clip ambayo tena pia ma CCTV kamera zetu tulikuwa tumeshamnasa, majirani walitutumia clip tena kwamba bwana huyu mtu anakujaga hapa anaonana kweli na huyu mwanamke kwa ajili ya kumhudumia na kumpa pesa, na tunaona kabisa kweli alikuwa anamhudumia, wana enjoy na mpenzi lao. Huyu mwanamke pia ana siri kubwa, na maana huenda labda anaamua tu kumwacha huyu kijana akazichote pesa za bibi mkubwa. Halafu aje kuzitumia labda baadaye. Tutafanya mahojiano pia na dada yetu ambaye ni shemeji yetu au wengine wifi yao kwa kijana wetu hapa Shine. Tutajua yote, na bi mkubwa lazima tumfikishie hizi habari au tumfanyie mahojiano tujue atasamehe hichi kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu mwanzo alishakubali kwamba huyu mtoto atakuwa ni wa kwake, hatamlea tu, ila akubali huyu kijana kufunga naye ndoa. Hii ni Foxe TV na hii ni Hard Movement.
Wow, natumaini ya kwamba uko salama. Jina langu naitwa Prophet IPM. Usikose kufuatilia Foxe TV. TV ambayo hakika haitakuacha kama jinsi ulivyo. Mambo mbalimbali ya kijamii, historia, mikasa na habari na vitu vingi zaidi vinavyowahusu watu wote, hakika utavipata hapa. Endelea kuangalia Foxe TV uweze kupata mambo mazuri zaidi. Asante.